Ni right winger kutoka AS Vita ndani ya Simba Sports Club, ya kwamba ni ile Triple M ambao wana Simba wengi wanaizungumzia, ambapo ni Mpanzu pamoja na Mganda ambaye tunamjua kama Mukwala pamoja na Mzambia ambaye anaitwa Mutale.
Mukwala. Huyu bwana Joshua Mutale. Huo utatu hujauelewa vizuri.
Wana Triple M hii.
Huyu anaitwa Elie Mpanzu. Ni winga, ana spidi za hatari. Anatokea AS Vita. Huyu winga akiungana na Joshua, akiungana na Mukwala, akiungana na Feitoto, dunia hii watu watakimbia. Kuna timu inaweza isipeleke timu uwanjani. Mimi nakwambia kweli. Hapo hapa chini hapo kuna watu wa maana kweli kweli ambao nitakutajia siku nyingine.
Ah, mchungaji.
Ya. Sasa hivi tunaenda step kwa step. Sio hapa bado kuna wandani wawili. Bado hatujawataja. Pili, mbaya zaidi kuna hiyo nyingine tumeacha silaha ya mwisho. Ndio tutahitaji karibu na Simba Day.
Bwana Mpanzu kwa Simba labda kufanikiwa kumpata huyu, unadhani msimu ujao itakuwaje? Maana wana Simba wengi wanaizungumzia Triple M, Triple M, Triple M, Triple M. Unadhani kuna kitu gani ambacho Simba kinataka kutengenezwa msimu ujao?
Simba kuna utatu ambao unataka kutengenezwa wa vijana, tofauti na utatu ule wa wazee kule. Huu utatu wa Elie Mpanzu kule si Vita. Kwanza si Vita, unajua wachezaji wengi walioko Kongo wanatamani kuja kuchezea Simba.
Ah, ni sawa.
Ya, wewe umemsikia jana Mchebe. Anakwambia Ulaya timu wanayojua wanajua Simba tu. Kazungumza jana.
Ah, yule sio kocha wa Simba yule.
Na sasa yuko Singida, lakini anakwambia Ulaya kila anakopita. Unatoka hapa Tanzania ndio anakotoka Simba. Akauliza kuhusu Yanga, akasema hawajawahi kuisikia.
Waje kusikia.
Ndio hawezi kusikia Yanga.
Young Africans.
Yanga wanajua Simba tu. Jana akasema jana kwenye press. Uchebe narudia tena. Akasema hivi, mimi nilivyo kwa Ulaya, kila mtu anayekutana naye unatoka kutoka Tanzania sema nakotoka Simba.
Yaani wanamjua kama yeye ni kocha, bado kocha.
Simba ni timu ya dunia. Yule ni kocha wa nani? Simba ni timu ya dunia, inapendwa duniani kote.
Kwa kusema Kongomani wengi wanatamani na wanapenda kucheza
Lakini Yanga Afrika labda ukienda Kongo, ukija na Kenya kidogo na hapa. Hapa si karibu watu wengi si Yanga. Kwa sababu ni timu ya hapa hapa. Ndio wanaita timu ya nini? Ya wananchi. Simba zamani kwa inaitwa taifa kubwa.
Simba tena.
Simba. Hapo baya zaidi nakwambia wenye nchi. Yule anaitwa mwananchi. Kwa kuna tofauti ya vitu hivi, vitu viwili. Kwa hiyo tunaenda mbali, tunasemaje Simba Sports Club ya mwaka huu ya vijana, kwa sababu tunaita ya vijana. Simba ya vijana, Simba mpya inaenda kuchukua kombe la shirikisho. Na ukiangalia timu ambazo zinachukua kombe la shirikisho wengi sana ni vijana. Maana vijana wanafundishika. Sasa Chama sasa hivi utamfundisha nini tena? Yule hapa humpe maelekezo. Wewe unamfundisha Aucho. Aucho utamfundisha nini? Wewe unampa maelekezo.
Kashafundishwa sana.
Ashafundishwa mkutano na watu wa kila design. Pacome yule mzee yule. Naye yule unampa maelekezo, sio kwamba yeye anaweza ukasema kwamba anafundishika. Hawezi kufundishika tena kutokana na umri alionao. Lakini wa Simba ni vijana ambao wanafundishika. Unaweza kumtoa namba hii ukampeleka huku. Mbaya zaidi unakutana na vijana wenzake wakina Chasambi. Unakutana na kina Barua. Nakwambia hii Simba itakuwa inatisha nyie. Nyie mnachukua wasiwasi. Huku kuna Mwenda, huku akina Duchu. Vijana wadogo.
Bwana huyu Mpanzu nasikia ni balaa hatari.
Huyu winga huku ndio nakwambia hivi, sisi hatufanyagi vitu kwa kubahatisha. Mo alichoamua mwaka huu, anataka afanye vitu vya uhakika. Hawa watawika, watapata majina kwenye nchi hii kuliko wanavyofikiria. Simba Sports Club miaka yote wako wakipointi wachezaji. Inatokea mara chache sana wanafeli, lakini hawa Mpanzu, Joshua Mutale, Mukwala, Feitoto hapa chini hapo ndio sitaki kusema tena. Hapo tutasema siku nyingine. Hii sehemu hii ya mbele utatu huu utasumbua sana. Kumbuka benchi Kibmelis yupo. Kumbuka benchi Yasini yuko benchi. Kumbuka Ngoma. Sasa itakuwaje? Kwa sababu kabisa Ngoma arudi namba 6. Chasambi ataanza benchi, Barua ataanza benchi, Kibdii ataanza benchi, Yasini ataanza benchi. Kwa wachezaji wengi wataanza benchi kwa timu ambayo inakuja. Na safari tumefanya mchezaji yote anatoka nje lazima acheze. Sio aje hapa aanzie benchi, aanze. Pawe na ushindani, atakaye faulu ndo anaanza kucheza. Mfano mimi nikwambie, kuna mchezaji anaitwa nani, Ngoma.
Fabrice.
Kabisa. Ngoma kama atarudi namba 6, alafu huko akaenda Mtavu, huko akaenda Joshua, namba 8 akaenda Charles Ahoua, namba 9 akaenda Mukwala, namba 10 ukamweka Feitoto.
Sijui, lakini sijui tu, sijui itakuwaje. Sijui. Hao pre season ndio baada ya muda kidogo tunakutana na Yanga. Kwa hiyo maana yake kwamba Yanga watadhalilika kwa sababu wana watu wenye umri mkubwa kwenye ngao ya jamii hiyo.
Kwenye ngao ya jamii hapo. Mchezo wa kwanza dhidi ya
Mchezo wa kwanza huo. Tutatoa rishai yani mapema. Yaani mapema tutaambia sisi tuna usajili bora.
bwana, hizi mbwembwe za Simba za usajili ndugu yangu.
Mimi nakwambia hivi, wachezaji waliopontiwa sio wachezaji wa kujaribiwa. Mbaya zaidi kama mfano kama Mpenzi tunamfahamu vizuri, huyu Joshua tunamfahamu vizuri, huyu jamaa wa Ivory Coast clip zake ukiziangalia, huyu Charles tunamfahamu vizuri, Mkwala tunamfahamu vizuri, Feitoto tunamjua vizuri. Sasa shida iko wapi? Hawa kina Kibu ndio wako benchi. Hawa kina nani ndio tunakuta jukwani huko. Kwa hiyo Simba mwaka huu ni Simba ya kupoint vijana ili waje walete usumbufu kwenye ligi hii pamoja na kuchukua ubingwa wa kombe la nini la ushirikisho.
Watu wakasubiria kuona mashine ya kizawa ikitambulishwa, lakini mashine ya kizawa haijatambulishwa.
Kuna mashine kama 3 2
Kupelekwa kiporo bwana. Ambazo hizo mashine za kazi kama ambavyo Simba
za kazi za hapa hapa ambazo ni za usumbufu.
ndani ya Tanzania.
Yaani nakwambia kutakuwa na ushindani mkubwa akina Kagoma.
Kagoma naye ndugu yangu, za ndani siri hizo.
Kagoma ndani. Nakwambia hivi Kagoma ndani. Ni muda tu unasubiri tu kutangazwa.
Kagoma sio anahusishwa sana na Young Africans.
Yanga hawezi kwenda bwana. Unajua mnajua wachezaji nao sasa hivi wanataka waende sehemu ambapo anajua atapata namba. Yanga kule wazee kule Nkulogada tu. Sasa ugombee namba na Chama na Pacome, wewe unategemea kitu gani? Ni matatizo hapo. Hapo mbaya zaidi mtu kama Dube akiumizwa leo ni miezi 6 huyo. Dube kinachosumbua ni majeruhi. Pacome yumo yani majeruhi.
Mchungaji ndio kusema Yanga? Yanga inayokuja ni kulogana misumari.
Yanga. Ni kwa sababu si wazee wengi. Vijana na muda huo, wazee wa vijana ni ushindani. Kule ukimnyang'anya mtu namba ni shughuli.
Kwa hiyo unatakiwa unaroga wenzako
Na wao ndio kupata namba.
wazee vijana watakuwa wanapiga zao misumari.
Wazee kwa wazee wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Haki ya Mungu. Simba mwaka huu mpaka raha. Mimi muona mheshimu sana. Kuna vitu ananifanyia mpaka najisikia raha sana. Siku ya Simba Day watu wajae uwanjani wataona vitu vizuri sana.
Hivi mpaka sasa hivi pale Simba unatamani nani au wakina nani wapewe thank you za mwisho?
Bwana nilisahau kuambia kwamba pale ile namba 9 nagombana na watu hawa.
Wawili.
Fredi pamoja na mwenzake huyo Mkwala. Mkwala na Fredi alafu wote wameenda hewani wale bwana. Wao wachunguze vizuri.
Majitu.
Alafu angalia winga za pembeni. Alafu angalia na kiungo. Mbona watu watamsahau Chama tu siku moja? La, atamsahau moja kwa moja. Shida inayosumbua sisi mazoea. Ni sasa na mke ulikaa naye siku nyingi. Alafu dakika ya mwisho anaondoka, ni mazoea tu. Lakini baada ya muda fulani ukishapata mke mwingine, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ngoja, ndio maana Yanga nao wamestuka akampa mwaka huu mmoja kwa sababu unajua umri ushaenda huyu.
Unamsahau.
Anaweza kupata majeruhi kama imetoka hapo. Kwa hiyo siku ya Simba Day wanachama Simba waje uwanjani waone timu yao mpya. Sio timu ya zamani, mpya, yenye vitu vipya, mwalimu mpya, kila kitu kipya. Kwanza siku naona Simba ziendi. Alafu nataka Simba watoe jezi mapema. Mimi sivagi jezi, ila safari jezi navaa.
Kwa nini uvai?
Mimi kutokana na kazi yangu jezi sivai, lakini safari hii jezi nitatinga tena, nanunua pea. Kama itatoka nyeupe nitakuwa nayo, nyekundu nitakuwa nayo, yenye madoadoa nitakuwa, yaani zote lazima niwe nazo. Za kombe la shirikisho na za ligi lazima niwe nazo safari hii. Safari hii sina mchezo. Maana safari hii wana Simba wamehuzunika hii miaka mitatu. Mwaka huu Mo anarudisha furaha ya wana Simba kwa kuanzia na usajili. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi. Simba yetu imerudi katika ile Simba tunayoitaka, tajiri wetu karudi, kaanza kusajili. Kwa hiyo tutapata raha iliyoje kwa kuanzia na kina Mpanzu, kwa kuanzia na kina Charles, kwa kuanzia na kina Mkwala, kwa kuanzia na kina nani na kina Feitoto. Yeah.
Tajiri anasajili akiwa Dubai, naona akiwa kapiga kambi.
Si tajiri bwana yule. Yule anasajili kama amepumzika, huko anaendesha boti. Sio tajiri wasajili huko kwenye magodoro. Kwa hiyo kuna vitu vingi tofauti. Unasajili ukiwa kwenye boti. Anasajili akiwa kwenye boti. Huyu anasajili akiwa maeneo magodoro. Kuna vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba wanaweza kupata kitu wanacho, yaani kitu ambacho kilipotea ndani ya miaka minne kimerudi ndani ya Simba Sports Club. Mbaya zaidi vijana ambao wanasajiliwa ndani ya Simba. Ndio vitu nilikuwa nataka hivi hivi viwepo ndani ya Simba Sports Club.
Watoto 2000 wanatumia vitoto vya 2000 vinaingia.
Yeah. Hapo nilisahau na wakwangu wale Gor Mahia bado vijana na wao wa Gor Mahia.
Wale wa kwako
Wale wakwangu wale hapo kosa ya kueleza.
hivi wapo wale?
Wapo season nao wanaenda.
Tulizungumza tujue.
Season. Hiyo kesho kutwa nao wanapanda ndege.
Wale nao washapitishwa huko.
Waliniambia kwanza sio nazungumza sana, wataondoka. Mtawaona. Wawili.
Sasa hao sitaki kusema sana kwa sababu maneno yanakuwa ni mengi. Wao watapanda ndege na wao wataenda na timu na hisi mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, ni story napiga na mchungaji Niva na tumemzungumzia Elie Mpanzu, mchezaji huyo kutoka AS Vita, mmoja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa kweli kweli kutia saini ndani ya Simba Sports Club. Muda utaongea, tusubiri tuone kama Simba wataweza kufanikisha ile Triple M ambayo wanaizungumza sasa hivi.
Huo tatu huo hatari kaka huo. Huo tatu unaokuja? Watu watapata tabu sana. Mimi kuna kitu nimekiangalia jana na juzi, usajili unasajili kwa makini mno. Na wana point. Wana point huyu, wana point huyu, sio kuvurumai. Kwa sababu ni vurumai. Yaani wao wanabeba mafanikio mwaka jana wanaenda nayo. Mambo yanabadilika. Hawa vijana watawasumbua sana, mwisho wa siku hapa itakuwa ni ugomvi ujue. Kwa sababu ukiangalia mfano kama huyu Joshua, speed alionayo aina ya kina Baka anapeka miguu tu yule. Watapiga matobo mpaka aseme basi. Mimi nakwambia kweli. Mwaka huu bwana, mimi mwaka huu mimi na raha.
Mchungaji.
Mimi ukishamuona moto na raha. Kwanza nishaanza kunenepa sasa hivi. Nishaanza kunenepa.
Naona hata rangi imeanza kurudi.
Lazima inakuja.
Lakini ligi ikianza ndio unakuwa mweusi.
Nakwambia hivi sitakuwa mweusi safari hii, itazidi kung'aa.
Kipindi cha usajili wana Simba vitambi vinatoka.
Nasema hivi. Mimi nakwambia huo usajili wa mwaka jana mimi sikuwa naongea, nilikuwa na wasiwasi nao. Huo mwaka huu? We. Mo hajawahi kusimamia, hajawahi kuwa mwenyekiti wa bodi afu Simba ikayumba hata siku moja. Karudi Mo mwenyekiti wa bodi kwamba kila kitu kitakaa kwenye rula. Na nikwambie ndugu yangu, Simba anachukua ndoo ya kombe la shirikisho, maana ni mzoefu. Viongozi waliopo sasa hivi ni makini karibu wote. Wote mpaka wale kamati ya usajili. Wamekumbusha yao, wamenikumbusha kipindi cha marehemu Haspo. Na yuko hivi hivi. Yes, ndio leta chama. Huyo aliyeleta chama unajua ni Christian Magoli. Ndio aliyeleta chama. Ndio huyu anakuambia kisa mambo yaondoke. Na waleteni mwingine tena ambaye mtapata raha. Simba wana pointi, wana pointi, wana pointi, wana pointi. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Indumba kama unamkumbuka. Ambaye anachezea na nini ile City ya South Africa. Simba nao washapeleka mkono pale.
Wanamtaka.
Anataka. Pili, kuna wachezaji watatu wanne wameachwa na Mamelodi. Mazungumzo bado yanafanya nini?
Yule wa bilioni 6 ambaye msemaji alitia kwamba wachezaji wa bilioni 6.
Kumbuka unamkumbuka yule. Sasa kuna wachezaji wengine wanne wa Mamelodi wameachwa. Si wazoefu wale. Na kwa mazungumzo bado yanafanya nini?
Inaendelea.
Yanaendelea.